Harmonize ameachia video nyingine kutoka katika albamu yake ya Afro East, ngoma inaitwa Mpaka Kesho. Shout out kwa Hanscana kwa bonge moja ya video, au sio bana? Sawa. Sasa video hii imeshutiwa Manyara, Tanzania, ambapo mwanzo kabisa wa hii video utaona kama savannah area hivi, yani kama sehemu kame ambayo ipo wazi lakini ina vimiti vidogo vidogo, yani kama jangwa fulani, lakini kuna vimiti vya asili vidogo vidogo, na mara nyingi maeneo haya yanakuwaga mikoa ya kaskazini mwa Tanzania, kwa mfano mikoa ya Arusha na Manyara. Kama umeishi maeneo hayo, basi unaweza ukawa shahidi wa hichi ambacho nakisema. Sasa nimependa sana idea ya mavazi, mazingira ambayo yametumika katika video, na hasa pale ambapo video inaanza, Harmonize alikuwa ni kama ana mpenzi wake ambaye ni Mimi Mars, yani yeye ndo ameact kama video vixen kwenye hii ngoma na kama kaitendea haki hivi, lakini ni kama Harmonize ana maisha fulani ya chini sana. Sasa anatokea don ama tajiri ambaye ana uwezo wa kifedha, yani ana wadhifa, na mama yake Mimi Mars ambaye ni Sonia, yule ambaye ana mara nyingi alikuwaga ni mwigizaji kutoka Kaole Sanaa Group, anaonesha kama kumkubali zaidi pia huyo tajiri kwa sababu za kimaslahi. Sasa Mimi Mars anamwandikia Harmonize barua kumweleza kila kitu ambacho kimetokea, yani anajaribu kumweleza kwamba ataolewa, lakini si kwa sababu amependa, ni kwa sababu mama yake amemlazimisha, na ni kwa sababu huyo jamaa ambaye anaonekana pia ni mzungu kwenye hiyo video ana wadhifa wa fedha na nini na vitu kama hivyo. Sasa nilichokipenda zaidi ni idea ya kumtumia pia mtoto ambaye naye amevaa kiasili na kumwekea barua kwenye mkoba ampelekee Harmonize. Yani Mimi Mars ameandika barua alafu ameipeleka kwa Harmonize kupitia kwa huyo mtoto na amemwekea kwenye mkoba. Na kama unaifahamu hii ngoma, kuna mstari ambao Hamo anasema anatamani kuandika barua aitume kwa huyo binti, ila anahisi haitosomwa. Sasa kwenye hiyo video Hamo anaonekana kama amechapisha barua nyingi sana, lakini anawaza hata zikifika hazitosomwa, so ni kama anaandika na kuchana, anaandika na kuchana. So kumekuwa kama kuna barua nyingi sana pale ambapo Harmonize amezichapisha lakini hazijaenda kwa muhusika. Kingine ambacho nimekielewa zaidi pia kwenye hii video ni kama Mimi Mars hakuwa radhi kuolewa na huyo Don na bado anampenda jamaa yake wa kijijini ambaye ni Harmonize, licha ya kukaa kwenye makasri, magari na fedha, lakini ni kama amefosiwa hivi na mama yake kwa sababu tu ya mambo ya fedha. Sasa kuna time anaonekana kuwasiliana na Harmonize, yani ni kama vile ni watu ambao bado wanajiiba, wanawasiliana, lakini pia jamaa huyo mzungu sasa ambaye ni tajiri anamnyang'anya Mimi Mars simu na moja kwa moja anaipiga nyumbani kwa kina binti, yani kwa kina Mimi Mars, ambapo anaamuru sasa wale walinzi wa mama yake waende wakamkamate Harmonize, ambapo pia waende wakamkamate Harmonize na kumpa mateso makali. So shout out again pia kwa Hanscana, director Hanscana amefanya bonge moja la chupa la kizazi sana. So kama hujaiona unaweza ukapita kwa bio ya Harmonize ukaweza kuicheki hiyo video. Ni video fulani kali sana ambayo pia Harmonize ameiachia kutoka kwenye albamu yake ya Afro East, albamu ambayo mpaka sasa inafanya vizuri sana sokoni. So hiyo ni uchambuzi kwa ufupi kuhusiana na hiyo video ambayo imetoka. Kizuri ni kwamba ukiangalia hii video unagundua kabisa kwamba imetumia mazingira halisi ya Kitanzania, yani hata vile ambavyo wahusika wamevaa, lakini pia ule uhalisia ambao umetumika kwenye hiyo video una relate kabisa na mazingira yetu halisi ya Kitanzania. Na hii ngoma ni ngoma ya Bongo Flava moja kwa moja. So shout out kwa Harmonize, shout out kwa Hanscana, shout out kwa wote ambao walikuwa kwenye video. Kila mtu ambaye alikuwa kwenye video, unaona kila kitu kimepangwa na kila kitu kimekaa vizuri na video ipo katika quality ya hali ya juu. Hii hapa ni Harakati za Bongo, usiache kusubscribe ili uweze kuwa kwanza kupata zote ambazo zina come up right now. Mimi naitwa Snad Junior, tu follow kupitia Instagram account yetu kama Harakati za Bongo, lakini pia ni follow me myself and I kama I am Snadi_JR, inakuwa fresh zaidi.